Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu kipenzi chetu, Waziri wa Ujenzi kakaangu Abdallah Hamisi Ulega, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, baba yetu mlezi wa roho zetu, nuru ya njia zetu, Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana hafidhakallah, Mheshimiwa Sheikh Hamisi Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Albert Chalamila, ambaye tumekuzawadia baada ya kulichagua na kulipenda mwenyewe jina la Abubakar, adakallah. Waheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kakaangu Alhaji Jabir Mruma, na wote wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo, mashehe wa mikoa mliopo hapa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, wote waalikwa. Niseme tu itifaki imezingatiwa kwa kuchunga muda. Kabla ya tamko la makaribisho fupi, nichukue nafasi hii kuwasalimia nyote kwa maamkizi mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti, kazi yangu ni kutoa tamko la makaribisho. Niseme karibuni sana katika hadhara yetu hii leo, hadhara ya muongozo tumepata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote anayokufanyieni mema mazuri, basi mumwombe Mungu au mumlipe kwanza, na mkikosa cha kumlipa mumwombe Mungu. Hadithi inayoonyesha kwamba ipo haja ya yoyote anayefanya mazuri yaliyopendeza basi alipwe kwa vyovyote itakavyokuwa. Leo jioni hii katika kilele hichi cha maadhimisho ya sherehe ya miaka 10 ya kipenzi chetu mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, na kukaribisheni nyote katika hadhara hii fupi lakini yenye lengo kubwa hilo. Mheshimiwa Mufti, nikumbuke tu katika makaribisho haya ili kuyatia nyama, niwaambie waliohudhuria wenzangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amewataja watu makundi matatu kuhusiana na kufanya mbele za watu. Kuna kundi Mwenyezi Mungu amewaita watu, kuna kundi yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, Mungu anasema wala tahsabannahum bimafaza. Kuna watu wanapenda kusifiwa kwa vitu ambao hawajavifanya. Mwenyezi Mungu anasema hawa msiwafikirie kama wamefuzu. Daktari Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana hayupo katika hilo, amefanya na kundi lake katika wasomaji yaliyosemwa katika Qur'ani, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni, Mungu ataona mlichokifanya, mtume ataona, na waumini wenye kupenda haki wataona. Daktari Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, umefanya, Mwenyezi Mungu ameona, mtume ameona, na sisi wote mashahidi. Miaka 10 yaliyofanyika yanaweza kufika kwa miaka 50. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Karibuni nyote tuhudhurie, twende pamoja katika kilele hichi cha maadhimisho ya miaka 10 ya mzee wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.